Tim Wanyonyi alinituma salamu, amenipea nilete hapa, na watu ya hapa mpokee hiyo salamu. Mpokee hiyo salamu ya gavana mpya basi, na muendelee nayo namna hiyo. Na okay, na nimesikia hiyo.
Welcome back to Kenya Political Brief. Ladies and gentlemen, what is Tim Wanyonyi's fate in Bungoma gubernatorial seat? I'm asking so because yesterday there was a function in Mount Elgon and John Waluke tried to sell the candidature of Tim Wanyonyi, and Waluke received a high backlash from the audience there, at extent that they refused to take the handouts that Tim Wanyonyi has given Waluke to come and deliver to them. In case you are watching us for the first time, kindly please take a minute or two, click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing any update in politics, YouTube will automatically giving you a notification. Alright guys, now let's listen keenly to John Waluke, how he was booed, humiliated and heckled by the resident there in Bungoma.
Mount Elgon kwa vile hakuna Mount Elgon ile amesema. Tunataka irotate ndio mtu ya Mount Elgon awe gavana bila kusema ati oh, ati sisi tunataka tuwe deputy, ati sisi tunataka tuwe, because mlima peke yake haitapitisha mtu, hamwezi pitisha. Mlima peke yake haiwezi pitisha governor. Tuko ka constituency sub county 9. Tim Wanyonyi alinituma salamu, amenipea nilete hapa, na watu ya hapa mpokee hiyo salamu. Mpokee hiyo salamu ya gavana mpya basi, na muendelee nayo namna hiyo. Na okay, na nimesikia hiyo. Najua mnapiga kelele tu, lakini mi najua hiyo. Ile mi nataka kuona hapa saa hii. Hata ile vitu nilipewa niende nayo. Niende nayo. Wacha nione kama pesa hii hamtakataa, ninajua basi hamtaki. Hii pesa mingi ambayo nimeleta, hata nilifikiria mko watu wengi na kumbe ni wachache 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 wachache. Nimeona mko wachache, hata hii pesa ya ambayo nimekuja nayo hamwezi maliza. Sasa baada ya hapa
That is John Waluke. And he was campaigning for one man. That man is Tim Wanyonyi. And Tim Wanyonyi had a chance to win this seat without any struggle. And his chance was in Nairobi. But now Tim decided to go back in Bungoma. And I did a video explaining that Tim did not understand that politics of real politics. He was understanding the urban politics kwa sababu has been MP for Westland quite sometimes. And that was for him to propagate and being the governor of Nairobi was easy rather than going to be the governor of Bungoma. In Bungoma, we have the former governor Wangamati and another guy who is now becoming at least an Inuka, Didmus Barasa. You know, those two will be the two hosts for the race in Bungoma for these two individuals. But Tim Wanyonyi, whoever advised him to go from Nairobi to go atoke Nairobi to come in Bungoma gubernatorial seat, he really messes with his calculation and it's going to cost his political career greatly. Kwa sababu seeing Tim as project, people are seeing Tim as someone whose his brother has just forced to come in.
Back in Western Kenya, on flip side of it, now Jack Wamboka, those are MP of Bumula constituency, that is my MP, is now vocal that there is no way that Luhya will support William Samoei Ruto again in 2027 and expect that they will have any big share on the table. Rather, these top seats should now be occupied by the Luhyas as early as 2027. Hakuna cha kungoja till 2032. And from all his politics arithmetic, he wants George Natembeya to be the Deputy President of Republic of Kenya. Just listen to Wamboka.
Sisi kama Waluhya, hesabu yetu iliharibika siku ambayo Wetangula alienda mbele na Musalia Mudavadi walienda mbele. Hesabu yetu ikafanya nini? Kaharibika. Wamalwa kijana alikuwa amesukuma hiyo mpira, aliachiwa na Masinde Muliro, lakini hapo hao wanaume ni waoga. Kutoka 1992 ndugu yangu spika akiingia bunge, Mheshimiwa Ruto ako shule, Mheshimiwa Kenyatta ako shule. Hao wamekuja wameongoza, wameenda nyumbani. Asikubola saa 2027 nise ni mata kheme 32. Mata 32 akabe 8 years. Sisi watu wa mtazamo tofauti, Wanami Wamboka hapo, Majimbo Kalasinga hapo, tuko na Natembeya hapo, tuko na Edwin Sifuna hapo, Caleb Amisi hapo, Eugene Wamalwa hapo. Tunasema hatungoji 2032, tunataka Mluhya 2027 kwa meza.
With that, guys, that is my thoughts. You can drop your thoughts in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.